Ni nafsi tatu: Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Ndilo hitaji la kila mmoja wetu atakayeongoza kila hatua ya maisha yetu dhidi ya yule mwovu Shetani. Na huu ni Mlima wa Baraka.
Naam, mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, karibu katika kipindi cha kwanza. Kipindi cha kwanza inaitwa kipindi Alpha, Mlima wa Baraka. Tuko hapa kwa ajili ya kusikiza kile ambacho Yesu anataka tukisikize kama kipindi cha kwanza cha Mlima wa Baraka ambacho kimejengwa katika fundisho la msingi la neno la Mungu. Neno la Mungu, neno la Mungu ndio mambo yote. Maneno ya wanadamu yanapita, maneno ya wanasayansi yanapita, maneno ya wanasiasa yanapita, lakini neno la Mungu linasimama milele. Ama kwa kuanza kipindi hiki cha Mlima wa Baraka, ndugu mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, nina mgeni studioni hapa, rafiki yangu kipenzi. Rafiki yangu kipenzi anaitwa Warioba Nyamsenda. Huyu ni mzee wa kanisa pale Bonyokwa, mtaa wa Segerea. Karibu rafiki.
Asante rafiki kunialika katika studio za Hope Channel Tanzania.
Karibu sana rafiki yangu Warioba Nyamsenda.
Nimekaribia. Naam.
Unajisikiaje kuwa studioni hapa leo?
Nasikia kubarikiwa na kuinuliwa na mshangilia Bwana.
Unajisikia kubarikiwa? Unamshangilia Bwana? Basi leo hii Bwana akufunulie mambo katika Mlima wa Baraka wa kidijitali.
Amina.
Sasa rafiki yangu,
Naam.
una macho na yanaona kweli?
Nina macho yanaona vizuri. Yes.
Na kwenye meza hapa unaona nini?
Ninaona kitambaa, lakini kuna kitu kiko na chini kimefunikwa, lakini sijui ni kitu gani kiko chini.
Okay. Ndicho hicho tu ulichoona.
Na nimeona pia iPad.
Okay, umeona kuna iPad na umeona kuna kitambaa.
Ndiyo.
And naona kitambaa labda kama kimefunika kitu fulani.
Kitu fulani.
Kitu gani kingine umechoona?
Kitu kingine naona meza ambayo naitumia.
Okay. Okay.
Yes. Na kuona pia wewe rafiki yangu, ndio vitu ninavyoviona hapa.
Okay. Rafiki yangu una macho.
Ndiyo.
Bwana akupatie macho ya kuona.
Amina, amina.
Akupatie macho ya kuona.
Amina.
Sasa rafiki yangu Warioba,
Yes.
okay. Ndani ya hicho kitambaa kuna nini?
Nikifungua nitajua kuna nini.
Wewe unakuambia macho yako hawezi kupenya kama x-ray, unaona kuna nini ndani ya kitambaa?
Ninaona kuna kitabu.
Kuna kitabu.
Kuna kitu.
Ulijuaje kwamba ni kitabu?
Ya dawili ilivyo inaonyesha kuna kitabu.
Inaweza
Lakini kitabu gani sijui, lakini naona kuna kitabu.
sio kama ka tray ka chakula.
Hapana. Hii naona ni kitabu.
Kwa sababu hata tray ya chakula inaweza kuwa na muundo huo ya kama matunda matunda.
Lakini ingekuwa iko imeingia kwa ndani, lakini naona kama iko flat, kama ni kitabu.
Okay, fine. Okay, fine. Kwa hiyo unajaribu kubuni au una uhakika?
Na uhakika hiki ni kitabu. Ni kitabu gani sijui, lakini ni kitabu.
Lakini kitabu kina rangi gani?
Ni kitabu. Sina hakika kina rangi gani, maana macho hayawezi kupenya ya kwenye kitambaa nikajua rangi gani kule ndani.
Okay, fine. Naomba ufungue, toa hicho kitambaa. Okay. Kwa hiyo umeona ni kitabu gani hiki?
Ni Biblia.
Umeona ni Biblia.
Ni Biblia.
Okay, okay, fine. Kabla haujatoa hiki kifuniko au ili pazia, ulijua kwamba hii ni Biblia?
Sikujua
Na kwa nini unadhani hukujua?
kwa sababu vitabu vipo vingi, lakini ninavyofunua ninasoma na nikajua hii ni Biblia, maana imeandikwa ni Biblia na ni Biblia.
Ndiyo. Baada ya kufunua.
Baada ya kufunua
Na ulivyofunua, ulifunua kwa utashi wako mwenyewe au ulialikwa kufungua?
nilialikwa kufungua.
Fine. Nakuuliza tena swali jingine dogo.
Ndio.
Hii Biblia Unavyoiona ambapo imefunuliwa, si ndio?
Ndio, ndio.
Je, Mungu asingeweza kujifunua kwetu kupitia Biblia?
Ndio.
Je, tungemwelewa?
Tusingemwelewa.
Mungu akubariki sana rafiki yangu.
Amina.
Endelea kuwachunga watu wa Bonyokwa, ubarikiwe sana.
Amina, amina. Asante sana.
Asante sana.
Asante. Barikiwa.
Waweza kwenda. Ndugu mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, tuendelee na kipindi chetu cha Mlima Baraka. Somo letu leo linazungumza juu ya neno la Mungu. Wapendwa, neno la Mungu limefunikwa na vitu mbalimbali. Neno la Mungu limefunikwa na mawazo yaliyojaa dhambi. Neno la Mungu limefunikwa na falsafa za wanadamu, limefunikwa na siasa, limefunikwa na vitu kadha wa kadha. Lakini ni Mungu mwenyewe, ni Mungu mwenyewe ambaye anaweza kutufanya tumwelewe baada ya yeye mwenyewe kujifunua. Wapendwa, Mungu anajifunua katika namna kuu mbili kimsingi. Mwanzoni anajifungua katika ufunuo wa jumla. Rafiki yangu Warioba alivyokuja hapa ni kama alikuja kwenye ufunuo wa jumla. Ameifunua tu Biblia hii, lakini hakuelewa kilichomo ndani. Kwa hiyo Mungu anajifunua kwa ufunuo wa jumla kupitia vitu alivyoviumba. Anajifunua kwa ufunuo wa jumla kupitia milima, misitu. Anajifunua kwa ujumla kupitia tabia nzuri za watu. Anajifunua kwa ujumla kupitia mito, kupitia maziwa, kupitia maumbile ya anga. Anajifunua, lakini hiyo haitoshi kumwelewa Mungu zaidi. Lakini hiyo tu ni kama kitabu cha jumla juu ya jinsi Mungu alivyo. Mungu alivyowapenda. Kwa mfano, maji yanavyo flow kutoka bara kuja pwani hadi kuingia katika bahari, labda sema bahari ya Indian Ocean. Tuna jinsi gani Mungu alivyo na upendo. Yaani huku maji kutoka bahari yanavyosafiri, yanavyoonyesha bahari, ni kama jinsi tunavyotakiwa kuishi katika namna ya kutoa. Maji yana flow kutoka bahari miaka na miaka, bahari haijai. Ndivyo hata watu wa Mungu wanavyotakiwa kuwa na hali ya kutoa upendo kwa watu wengine bila kuchoka. Tunavyoangalia katika maumbile ya anga, nyota zinazunguka, sayari zinazunguka bila kuchoka katika muhimili wake, inaonyesha kwamba hivyo vitu vipo, havikutokeza tu kinamna fulani fulani, Mungu aliviweka mwenyewe. Kwa hiyo katika maandiko matakatifu tuna fungu la Zaburi 19. Zaburi 19 fungu la kwanza inasomeka. Zaburi 19 fungu la kwanza inasomeka kwamba mbingu zahubiri utukufu wa Mungu na anga laitangaza kazi ya mikono yake. Wapendwa, siku moja nilikuwa naangalia clip moja katika mtandao wa YouTube, nikagundua kwamba sisi wanadamu ni vidogo mno. Kwa mfano, ukichukua saizi ya dunia ukaiweka katika jua, saizi ya dunia ni kama kitenisi kadogo. Alafu ukichukua jua na yenyewe ukaenda kuiweka katika saizi ya nyota kubwa kabisa inaitwa Canis Majoris, na yenyewe inakuwa kama saizi ya kitenesi. Sasa kama jua katika Canis Majoris inakuwa saizi ya kitenesi, wewe kamtu uko wapi? Wewe yani ni kauvumbi, mimi mwenyewe ni kauvumbi. Yaani jinsi gani inaonyesha jinsi gani Mungu alivyo mkuu, lakini hiyo inaonyesha jinsi gani Mungu pamoja kwamba aliko ni mkuu sana, alivyo mkuu sana, alivyo na uwezo sana, lakini bado anaweza akanijali mimi niliye mdogo. Mungu anajifunua katika ufunuo wa jumla kwa vitu vilivyo vidogo sana, anajifunua katika DNA. Mungu anajifunua. DNA ni kama ramani ya mwili wa binadamu. Na wanasayansi wamesema kwamba DNA ukikunjua ya mwili wa binadamu, unaona vitu hivyo vya ajabu. Yaani ukikunjua DNA ni kama ngazi ngazi imejikunja kunja hivi. Ukikunjua ile DNA Ni safari ya kwenda mwezini na kurudi. Mungu ni wa ajabu kiasi gani? Huo wote inaonyesha jinsi gani Mungu ametengeneza. Mungu yupo. Huo ni ufunuo wa jumla. Hata jinsi magrupu ya damu ya binadamu, O anampatia O, lakini AB anaweza simpatie O. Lakini hiyo inaonyesha jinsi gani Mungu anavyojifunua katika uumbaji wake. Lakini Mungu naye anajifunua katika ufunuo. Mungu anajifunua katika ufunuo maalum. Ufunuo maalum, ngoja tusome ufunuo maalum. Tufunue ufunuo maalum katika Waebrania. Waebrania 1 fungu la kwanza. Anasema Mungu ambaye alisema zamani na baba zetu katika manabii kwa sehemu nyingi, ndio hizo tulizosoma, na kwa njia nyingi, mwisho wa siku hizi amesema na sisi katika mwana aliyemweka kuwa mrithi na ni mng'ao wa utukufu na chapa ya nafsi yake, akivichukua vitu vyote kwa amri ya uweza wake, akisha kufanya utakaso wa dhambi, aliketi mkono wa kuume wa ukuu huko juu. Kwa wapendwa, Mungu amejifunua katika ufunuo maalum. Aliona kwamba ufunuo huo wa awali wa jumla usingaliweza kutosha. Kama isingekuwa dhambi imeingia katika sayari dunia, ufunuo wa jumla ungalitosha. Lakini kutokana na dhambi, Mungu aliamua kujifunua katika ufunuo wa jumla, na ufunuo wa jumla umo katika mwana wake mpendwa Yesu Kristo, ambaye alifanyika kuwa mbadala wa dhambi kwa ajili yetu pale msalabani. Wapendwa, ni sawasawa na mzazi. Ufunuo wake wa jumla nasikia tu ni baba yangu alinizaa, akaenda kutembea, akuonekana. Lakini inapotokea shida, baba mwenyewe aliyemzaa mtoto anakuja asema, mimi ndiye baba yako niliyekuzaa, na dokumenti za hospitali ni hizi hapa, na wanakijiji walioshuhuda kwamba wewe ni mwanangu ni hii hapa, kuna dokumenti za DNA, wewe ni mwanangu. Kwa hiyo baba anajifunua katika namna halali na halisi ili uweze kuamini kwamba wewe ni mtoto wa huyo baba. Kwa hiyo wapendwa watazamaji wa Hope Channel Tanzania, Mungu wetu huyu ametupenda sana na ameona kana kwamba haitoshi, akamtoa mwanae mpendwa Yesu Kristo ili aweze kujidhihirisha wazi. Kwa hiyo Yesu katika maandiko ndiye, yani katika kila sentensi ya maandiko, kuanzia Agano la Kale all the way to Agano Jipya, kuanzia fungu linalosema kwamba hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, mpaka Ufunuo unasema amina na uje Bwana wetu Yesu Kristo. Mafungu yote hayo yanamwakilisha Yesu Kristo, ambaye Yesu Kristo ndio anatufunua na kumwelewa Mungu aliyeziumba mbingu na nchi ni nani. Basi watazamaji wa kipindi cha Mlima Baraka, karibuni katika kipindi katika mwendelezo wa kipindi hicho kinakuja baada ya mapumziko mafupi. Asante sana.
Ni nafsi tatu: Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Ndilo hitaji la kila mmoja wetu atakayeongoza kila hatua ya maisha yetu dhidi ya yule mwovu Shetani. Na huu ni Mlima wa Baraka.
Ndugu mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, naamini umekuwa na wakati mzuri, wakati wa mapumziko mafupi. Karibu tuendelee tena katika kipindi chetu cha leo ambacho tunaangazia juu ya neno la Mungu katika kipindi chetu cha Mlima wa Baraka. Ama kwa sasa hivi tunaenda kujifunza jinsi ya kwamba neno la Mungu, yani Biblia, hili ni neno limevuviwa. Hili neno lina pumzi ya Mungu, limepuliziwa pumzi ya Mungu hili neno. Kwa hili neno sio la kawaida. Niligoogle taarifa katika mtandao wa Google, nikagundua kwamba kutokea wakati ule mashine ya kwanza ya kuchapa vitabu ilivumbuliwa hadi mwaka 2010, vitabu ambavyo vimeandikwa kutoka wakati huo hadi 2010 ni kama milioni 129, 864, 880. Kwa hiyo vitabu takriban milioni 130 ni vitabu ambavyo vina uvuvio wa mwanadamu. Mwanadamu anayekufa, mwanadamu anayebadilika badilika. Kwa hiyo vitabu yote au milioni 129 hayawezi kumuokoa mwanadamu, hayawezi kumpeleka popote, japo yametusaidia katika teknolojia. Naona kuna vifaa sasa hivi studioni, internet na kila kitu, lakini vitabu vyote hivyo vina uvuvio wa mwanadamu. Sasa neno la Mungu in contrast lina uvuvio wa kwake mwenyewe Mwenyezi Mungu. Hivi vitabu vya wanadamu vimevuviwa labda na Einstein, Newton, Mahatma Gandhi, Martin Luther King, Mwalimu Nyerere, Mandela, wote hao wengine wengi tu washakufa. Lakini neno la Mungu kama yeye mwenyewe ambavyo hafi, ni wa milele, hana mwanzo hata mwisho. Na neno lake, haya makaratasi yanaweza yakachakaa, lakini content au hilo neno limevuviwa, lina pumzi ya Mungu na linaendelea milele kama Mungu mwenyewe anavyoendelea milele. Ukielewa hilo, tutajua kwa kweli Mungu anatupenda na anazidi kujifunua kupitia maneno yake ili tuweze kumfahamu vizuri. Ama kwa kusapoti maneno haya, tufungue katika kitabu cha Timotheo. Timotheo wa pili 3 fungu la 3 na 16. Inasomeka, kila andiko lenye pumzi ya Mungu, pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho na kuwaonya watu makosa yao na kuwaongoza na kuwaadibisha katika haki. Fungu la 17 niongezee, ili mtu wa Mungu awe kamili, amekamilika, apate kutenda kila jambo lililo jema. Wapendwa, nataka kuambia kwamba theolojia yoyote ya kanisa lolote liweze kuwa kubwa au ndogo, kama haijajengwa katika neno hili la Mungu lililovuviwa, itatoweka tu. Nchi yoyote kama inavyoongozwa, kinachoongozwa hakijajikita katika haki kama ilivyoelezewa katika neno la Mungu, ni kujilisha upepo. Kwa neno la Mungu tunaposema kwamba limevuviwa, ni kama limetiwa uhai ndani yake.
Mungu alipomuumba mwanadamu, hello? Mungu alipomuumba mwanadamu alitengeneza tu kama lisanamu, macho, kichwa hapa, miguu, mikono na kadhalika, akapulizia pumzi, mwanadamu akawa hai. Hili neno lenyewe lina pumzi ya Mungu aliye hai, ndio maana linaitwa neno la Mungu. Katika kitabu cha Mwanzo 1, sura yote ile ya Mwanzo chapter ya kwanza na mlango wa kwanza, inaonyesha kwamba Mungu aliumba kwa kupitia neno lake. Hata sisi ndugu watazamaji wa Hope Channel Tanzania, neno hili la Mungu tukilisikiliza, kwa sababu limevuviwa na lina uhai ndani yake, na sisi tutaishi kama Mungu mwenyewe alivyo na uhai, kama alivyolitoa katika neno lake. Neno hili lina uvuvio ambao unatofautiana tofautiana. Ichukua takriban miaka 1400 neno hili kuandikwa, na waandishi wapatao 40 waliandika Biblia wakiwa wamevuviwa katika aina mbalimbali. Kwa mfano, kuna baadhi ya waandishi ambao walikuwa wamevuviwa wakaandika maneno hayo katika mfumo wa kihistoria, yani mambo yaliyopita, kama akina Musa, vitabu vile vya Mwanzo vitano vya Musa. Lakini kuna wengine wamevuviwa kuandika neno la Mungu katika mfumo wa unabii, mfumo wa unabii, yani historia inayokuja. Hao unakuta kama wakina Danieli, wakina Yohana wa Ufunuo, hao wamevuviwa kuandika mambo yanayokuja siku za usoni, jinsi gani Mungu anavyotupenda. Unaona? Lakini kuna wengine kama wakina Suleiman walivuviwa kuandika maneno ya hekima. Huo ni uvuvio, zile mithali. Lakini kuna wengine wamevuviwa kuandika nyimbo, yani nyimbo nzuri, jinsi gani hivyo vyema ndugu wakae pamoja na kwa umoja, ndivyo Mungu anavyoshusha baraka. Daudi huyo, unaona. Lakini kuna wengine wameandika historia, wamedokumenti historia ya Yesu, habari njema, Yesu anazaliwaje. Unaona kipindi hiki cha season ambapo watu wanasema kwamba Yesu amezaliwa, lakini wakaandika historia ya Yesu alivyozaliwa, Yesu alivyokuwa, Yesu alivyoishi, Yesu alivyokufa, Yesu alivyofufuka, Yesu alivyoenda mbinguni. Hiyo ni Injili. Hao nao wakina Mathayo, Luka na Marko na Yohana walivuviwa nao kuandika katika jinsi hiyo. Wengine walivuviwa kuandika Biblia katika mfumo wa barua. Paulo ameandika barua nyingi sana ambazo zinaonyesha Yesu amefufuka, Yesu ameenda mbinguni, Yesu atakuja tena na tunaokoa kwa haki kupitia imani ya Kristo Yesu. Ameandika mambo katika mfumo wa barua. Lakini kuna wengine wameandika Biblia wakielezea tu maisha yao, jinsi Mungu alivyowaokoa, jinsi Mungu alivyotembea nao. Kisa cha Ayubu, hiyo ni personal experience. Mungu alitembea na Ayubu kutokea mwanzo. Alikuwa na mali nyingi, mali zinakuja kupukutishwa na shetani, lakini Mungu bado yuko na Ayubu mpaka mwisho. Mungu anarestore, anarejesha mali zote ambazo ya Ayubu ambazo alikuwa amepoteza. Hiyo yote Biblia ina ufunuo wa namna mbalimbali, lakini ufunuo hata kama unatofautiana kwa jinsi ulivyo, hata kama unatofautiana jinsi ulivyo, lakini unaoana, kwa sababu Mungu mwenyewe hajipingi. Mungu mwenyewe hajipingi. Mungu ni yule yule jana, leo, kesho na hata milele. Basi tufungue katika Danieli 8:27, tuone baadhi ya watu ambao waliokuwa wakipitia uzoefu wa kufunuliwa na Mungu mambo hayo. Danieli 8:27 inasomekaje? Nasema, mimi Danieli, alikuwa amefundisha ufunuo mambo yajayo, nikazimia nikaugua siku kadha wa kadha, kisha nikaondoka nikatenda shughuli za mfalme, nami naliyastajabia maono, ila hakuna aliyefahamu. Mpendwa, Mungu anapokufunulia mambo sio polepole. Wengine tulivyofika sekondari, unajua gap kutoka msingi kwenda sekondari sio ya polepole. Yaani unafika sekondari mnafunza kila kitu Kiingereza, unaona maluelue tu unashangaa shangaa. Sasa hiyo ni zaidi. Maneno ya Mungu kifunuliwa sio ya kawaida.
Maana ni kitu cha Mungu mwenyewe kinakuandaa kwa ajili ya maisha ya sasa na maisha ya umilele. Kwa hiyo tunaona hapo Nabii Daniel alishangaa shangaa tu, na mengine aliyaelewa, mengine hakuyaelewa. Ndio tujue kwamba akili ya Mungu ni kubwa isivyo kawaida. Tufunue tena katika Ufunuo. Funue katika Ufunuo 5. Ufunuo 5 fungu la 4 na la 5. Ufunuo 5 fungu la 4 na la 5 inasomeka ifuatavyo: nami nikalia sana, kwa kuwa hapakuonekana mtu astahilie kukifungua hicho kitabu wala kukitazama. Na mmojawapo wa wale wazee akaniambia, usilie, tazama simba aliye wa kabila la Yuda, shina la Daudi, yeye ameshinda apate kukifungua kile kitabu na zile muhuri zake. Mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, haiwezekani kuyaelewa maandiko matakatifu, yanaanza kwanza Yesu kukufunulia mambo hayo. Na Yesu mwenyewe anasema okay, hata haya mambo nayo kufunulia huwezi kuyaelewa. Huwezi kuyaelewa. Lazima uwe na Roho Mtakatifu ambaye anaitwa mwalimu mwingine. Yesu ni mwalimu, lakini Roho Mtakatifu ni mwalimu mwingine. Fungua tena katika kitabu cha Habakuki. Habakuki, okay? Imeshafika ndugu mtazamaji, anasema ufunuo wa aliyouona nabii Habakuki. Ndio fungu la pili anasema kwamba e Bwana, nilie hata lini wewe usitake kusikia na kulilia kwa sababu ya udhalimu, ila hutaki kuokoa? Mbona wanionyesha uovu na kunitazamisha ukaidi? Maana uharibifu na udhalimu u mbele yangu, kuna ugomvi, kuna mashindano yaliyotokea. Nimesoma mpaka fungu la 3. Hapa tunaona Habakuki akiwa katika mazingira ya kufunuliwa mambo ya Mungu. Alipitia uzoefu wa kusikia uchungu. Anaona kwamba wale ambao si wacha Mungu, taifa la Wakaldayo la Babeli, ndio Mungu anaintendi kuja kuwaadhibu wale wanaomcha Mungu, lakini wanaomcha Mungu lakini wanamcha Mungu kwa njia hizi hizi hawako vizuri. Kwa hiyo watu katika Biblia walioandika Biblia kuanzia Musa tunakwenda kina Daniel, kina Habakuki mpaka kina Yohana Ufunuo, walipitia uzoefu mbalimbali, lakini malengo makuu ilikuwa ni moja, kwamba hawa wanadamu ambao walianguka dhambini wamjue Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa ulimwengu, na kupitia yeye wapate kuokolewa. Mtazamaji, narudia kusema tena kwamba elimu dunia ni muhimu, sayansi ni muhimu, sayansi ya uongozi wa siasa ni muhimu, sayansi ya uchumi ni muhimu, na elimu zote kwa majumuisho yake, lakini hazitoshi kumwokoa mwanadamu. Neno la Mungu ambalo lina pumzi ya Mungu ndilo lafaa, ndilo latosha kumwokoa mwanadamu. Na kwa sababu hiyo neno hili limepitia mchakato mbalimbali. Kuna wakati wanadamu wamekuwa na mchakato wa kulifuta. Kwa mfano sasa hivi kuna kopi za kidijitali, hizo usiziamini amini sana. Amini hard copy ambayo imepitia katika vyama halisi vya Biblia tunavyovifahamu. Soma Biblia, na unaposoma Biblia ambayo neno lililovuviwa, na utavuviwa, utaelewa ni nini unachotakiwa kuishi katika maisha ya sasa ili kujiandaa katika maisha ya milele. Ama kwa sasa, ndugu mtazamaji wa Hope Channel, tunaenda katika mapumziko mafupi tunapoelekea katika kukamilisha kipindi chetu cha siku ya leo. Asante sana, usikae mbali na
Nafsi tatu: Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Ndilo hitaji la kila mmoja wetu atakayeongoza kila hatua ya maisha yetu dhidi ya yule mwovu Shetani. Na huu ni Mlima wa Baraka.
Ndugu mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, naamini umekuwa na muda mzuri katika mapumziko mafupi uliopitia. Tunakwenda sasa katika, tunashuka sasa katika kipindi chetu cha Mlima Baraka, tukiangazia juu ya neno la Mungu, neno la Mungu ambalo limevuviwa na pumzi ya Mungu ambayo kiishara inawakilisha Roho Mtakatifu. Mtazamaji, neno la Mungu kwa jinsi lilivyo, kuna watu wamekuwa na maswali kadhaa kadhaa, nami kwa unyenyekevu nataka nijibu maswali kama matatu ya msingi. Swali la kwanza linauliza kwamba, mtazamaji amekuwa akiuliza, swali linauliza kwamba je, Biblia ni neno la Mungu? Jibu, Biblia inajieleza yenyewe ni neno la Mungu. Tufungue katika kitabu cha Timotheo wa pili. Timotheo wa pili 3 fungu la 16 all the way mpaka 17. Nasomeka: kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho na kuwaonya watu makosa yao na kuwaongoza na kuwaadibisha katika haki, ili mtu wa Mungu aweze kuwa kamili, amekamilishwa, apate kujua kila tendo lililo jema. Kwa hiyo swali kwamba Biblia ni neno la Mungu, jibu ndio, kulingana na Timotheo kama hiyo barua ilivyoandikwa na Paulo, kwamba sentensi zote zilizo katika neno hili, sentensi zote zilizo katika neno hili zina pumzi ya Mungu. Content yote katika Biblia ina pumzi ya Mungu. Kwa hiyo ukiacha kuliamini neno la Mungu, ukichagua kutokuliamini neno la Mungu, unachagua kimsingi kusikiliza neno la shetani, neno la yule aliyemuasi Mungu, neno la yule aliye na vita ya Mungu. Leo hii tuna mlipuko wa dini nyingi sana, na zingine strange zinaitwa ni dini za Ukristo, lakini kimsingi haziambatani na neno la Mungu, Biblia. Leo hii kuna theolojia inayofundishwa vyuoni clearly haiheshimu neno la Mungu, na huo ni upotofu. Nisoma katika taasisi fulani, maeneo fulani, unafundishwa namna ya kuchambua maandiko kwa kutilia mashaka neno la Mungu. Inaitwa hermeneutics of suspicion. Yaani uchambue maandiko ya neno la Mungu lisilo na ila, lisilo na wao, kwa mashaka, suspicion. Sasa unategemea huyo mtu hata akiwa ni mchungaji atawafundisha nini watu? Akiwa ni askofu atafundisha nini? Neno la mwenyewe, hebu imagine kama babako mzazi neno lake una mashaka nalo. Kama una mashaka na neno la babako mzazi, wawezaje kusikiliza na kuzingatia kile anachokuambia? Na ndiyo maana katika taasisi fulani fulani za kidini unakuta kuna mambo yanapitishwa ya ajabu ajabu tu, Hata waumini wakikataa, hayo mambo ya ajabu ajabu tu yamepitishwa, tunayasikia hata kwenye mitandao. Lakini yule atakayesimama kwa kulifuata na kulishika neno la Mungu, huyo atasimama. Huyo atasimama. Huyo atasimama. Maanake yeye alisikia neno la Bwana na kulifanya, huyo atasimama wakati wa tufani inavyoendelea kuja ya kuusonga na kuharibu ulimwengu. Huyo atasimama. Wapenzi watazamaji wa Hope Channel Tanzania, tuko katika kipindi ambacho dunia inapitia njaa. Dunia inapitia njaa. Sio njaa ya wali na maharage, ni njaa ya kusikiliza, kulisoma na kulielewa neno la Mungu. Ni kweli takwimu zinaonyesha kwamba idadi ya Wakristo wako takriban bilioni 2. Lakini ukijiuliza katika hao bilioni 2 ni wangapi wanaolielewa hili neno na kulishika kama linavyosomeka? Ni wangapi? Hilo ni swali ambalo nakuachia mtazamaji wa Hope Channel Tanzania ujiulize na uone namna ya kukata shauri ya kulisikiliza hili neno na kulifuata, maana ndipo utakapoweza kusimama. Swali la pili linauliza, nasema kwamba je, ni kweli Biblia ni kitabu kilichotiwa mikono? Yaani, je, ni kweli hii Biblia imechakachuliwa? Na wengine wengi wanaamini kwamba Biblia imechakachuliwa, maana ndivyo walivyoaminishwa na viongozi wao wa dini. Lakini Biblia inajisema yenyewe kwamba Mungu wa neno hili Biblia ndiye yule yule jana, leo na hata milele, habadiliki. Na mtazamaji, nataka kuambia kwamba ukikubaliana na wazo kwamba neno la Mungu limechakachuliwa, unachosema ni kwamba Mungu yuwaweza kuchakachuliwa. Actually, nataka kuambia kwamba Mungu hachakachuliki sana sana, wewe ndio umechakachuliwa. Ya tusome sasa kuelezea hilo jambo kitabu cha Mathayo 7, Mathayo 7, Mathayo 7 fungu la 24 hadi 27. Maandiko matakatifu yasiyochakachulika yanasema hivi: basi kila ayasikiaye hayo maneno yangu, haya maneno, na kuyafanya, atafananishwa na mtu aliye na akili, aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba. Kibibilia, mwamba inasimama badala ya Mungu. Mvua ikanyesha, mafuriko yakaja, na pepo zikavuma, zikaipiga ile nyumba isianguke, kwa maana misingi yake imewekwa katika mwamba. Mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, misingi ya imani yako ikijengwa katika mwamba, ikijengwa katika mwamba wa neno la Mungu, ukilisikiza neno la Mungu na kulifanya, matatizo yoyote yakija, whether ni COVID, whether ni ukimwi, whether ni kansa, chochote, waganga wa kienyeji, wachawi na kadhalika, majini, vibwengo, wakikufuata utasimama. Maana umesimama katika neno la Mungu lisilochakachulika. Utasimama. Part B, Yesu akaendelea kusimulia hicho kisa. Akasema, na kila asikiaye maneno yangu asiyafanye. Leo hii tumesikia kwamba Mungu amejifunua. Leo hii tumesikia neno la Mungu limevuviwa. Leo hii tumesikia neno la Mungu halibadiliki. Leo hii tumesikia neno la Mungu linaokoa. Lakini umeyasikia maneno haya katika kipindi chetu kizuri cha Mlima wa Baraka, usiyafanye. Wewe Biblia inasema, sio mimi, tafadhali usinisubiri hapo nje. Usiyafanye maneno haya. Wewe Biblia inasema kwamba wewe ni sawasawa na mpumbavu. Ngoja nisome. Na kila asikiaye maneno haya asiyafanye atafananishwa na mtu mpumbavu aliyejenga nyumba yake juu ya mchanga. Mvua ikanyesha, mafuriko yakaja, pepo zikavuma, zikaipiga ile nyumba ikaanguka, anguko lake lilikuwa ni kubwa. Kwa hiyo kama leo hii umeyasikiliza maneno, na naamini unanisikiliza pale unanitazama, usiyafanye maneno haya na kuyafanyia kazi na kuendelea kujenga ile mentality, ile dhana kwamba neno la Mungu limechakachuliwa, wewe ni mpumbavu. Na kupitia kamusi ya Kiswahili cha Tuki inasema kwamba mpumbavu ni sawa sana na mtu ambaye ana akili kunguani, ni taahira, asiyejitambua, asiyejua anaenda wapi, anatoka wapi. Maneno ni magumu sana. Kwa hiyo ndugu mtazamaji, unaalikwa maneno ya Mungu uyasikie na uyafanye, maana maneno haya yanasimama milele kama Mungu mwenyewe anavyosimama milele. Pia nataka kuambia kwamba huyu anaitwa neno la Mungu au Yesu Kristo ana mpinzani wake anaitwa Shetani. Na Shetani kazi yake siku zote ni kupotosha maneno ya Mungu, ni kutia giza maneno ya Mungu. Lakini neno hili litasimama hata milele. Nirudi sasa katika sababu za kiutafiti wa kisayansi. Jambo kwamba neno la Mungu limetiwa mikono sio kitu kalewa ujuzi, ni siku nyingi. Ni shetani anataka kufanya uwe na mawazo ya kutokuliamini neno la Mungu. Kulingana na mavumbuzi ya magombo ya Qumran kule Israeli yamethibitisha kwamba neno la Mungu halijachakachuliwa, kwa sababu magombo yaliyochimbuliwa kwenye Qumran, magofu ya kule Qumran Israeli, yanaoana moja kwa moja na Biblia yetu tulionayo leo. Na habari kwamba neno la Mungu limechakachuliwa ni maelezo ya juzi yaliyoanza kwenye around mwaka 500, wakati Biblia tangu karne ya kwanza imeelekezwa. Lakini magombo ya Qumran yalifichwa mle ndani kwenye karne ya kwanza. Lakini leo hii tuko kwenye karne ya 21 kuelekea 22. Kitu kilicho kule kwenye magombo ambayo kinahifadhiwa katika maktaba fulani fulani kule Uingereza kinaonyesha vitu vina machi mia mia. Kwa hiyo hoja kwamba neno la Mungu limetiwa mikono kibibilia, hiyo hoja imepwaya. Kulingana na mavumbuzi ya masalia ya kale, hiyo hoja imepwaya. Hata kwa logic tu hiyo hoja imepwaya. Kwa sababu gani? Mungu atakuwaje mjinga kiasi hicho kwamba neno alilozungumza yeye mwenyewe eti lionekana limepwaya? Kwa mfano leo uniambie kwamba katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 77 imechakachuliwa. What? Tutakushangaa kama katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 77 ambayo actually inafanyiwa amendments, mabadiliko mabadiliko madogo, haiwezi kuchakachuliwa. Je, neno la Mungu aliye hai laweza kuchakachuliwa? Jibu, haiwezekani kuchakachuliwa. Kwa hiyo rafiki yangu, nachokwambia katika kipindi cha leo tunapoelekea kufunga funga, liamini neno la Mungu, ndipo utakapoweza kusimama katika dhana mbalimbali za kidini ambazo zinakuja usiku na mchana na kuondoka. Mara nyingine tena na rafiki yangu studioni anayekuja kutusalimia, rafiki yangu anaitwa Warioba Nyamsenda, namkaribisha tuweze kuongea machache.
Asante rafiki yangu kwa kunialika na kunikaribisha Hope Channel Tanzania kwa mara nyingine.
Karibu sana. Asante, unapendeza.
Amina, asante sana.
Sasa rafiki yangu, jipange na maswali.
Ndiyo, tayari nimejipanga, niko vizuri kabisa, haswa
Uko vizuri? Uko vizuri? Naomba ufunue hapo. Okay? Umefunua.
nimeshafunua.
Nilipokuita katika mwanzo wa kipindi hiki nilikwambia ufunue, ulifunua ukakuta nini?
Mwanzoni nilikuta Biblia ya kitabu kitakatifu.
Biblia. Kwa hiyo okay, kwa hiyo leo hii umefunua, umekuta nini?
Mkate.
Kuta mkate. Karibu.
Asante.
Huo ni mkate.
Ndio.
Biblia inasemaje juu ya mkate?
Biblia inasema Yesu ni mkate wa uzima.
Haleluya. Yesu ni mkate wa uzima.
Amina.
Kwa hiyo anayekula huu mkate wa uzima anapata uzima.
Uzima tena wa milele.
Wow. Kwa hiyo anaishi.
Anaishi.
Kwa hiyo Mungu anatumia vinavyoonekana kutufundisha visivyoonekana.
Hakika
Vinavyoonekana vinapita, visivyoonekana vya Yesu havifanyi nini?
havipiti, vitadumu milele.
You're correct. You're correct.
Yes.
Sasa rafiki yangu, naomba ufungue mkate.
Nimefungua tayari.
Umefungua?
Yes.
Ninaomba uchukue slice moja.
Tachukua hii ya juu.
Wewe umechukua kadogo bro. Ongeza na nyingine ya pili. Okay, fine.
Okay, nimechukua hii kubwa.
Umechukua hiyo kubwa, sogea hapa karibu. Sasa rafiki yangu, ninaomba ule huo mkate. Bro, mbona umekula haraka?
Maanake ni mkate, nimeambiwa ni mkate wa uzima.
Unakula.
Yesu ni mkate wa uzima.
Wewe umeniaminije mimi?
Na kuamini kwa sababu
Kama mkate huu una sumu.
huwezi kuniwekea sumu, maana wewe ni rafiki yangu mpendwa, unanipatia vilivyo vizuri. Kwa hiyo lazima niamini. Siwezi, angenipa mtu mwingine nisiyemfahamu, nisingeamini.
Usiyemfahamu.
Lakini wewe nakula na ninaamini, maana wewe ni rafiki yangu.
Kwa hiyo unasemaje juu ya neno la Mungu kwa watoto wake?
Kwamba watoto wake walisome neno la Mungu, maana ndio uzima wao.
Hili neno halina sumu ndani yake.
Neno halina sumu wala halijachakachuliwa, maana tumetoka kujifunza hili ni neno la uzima, limevuviwa.
Ndio.
Wanadamu tunataka tulisome, maana limevuviwa na Mungu mwenyewe ametuletea, ili tukiliishi tupate uzima wa milele.
Tuombe. Karibu tushike kitabu hiki ambacho ni Biblia. Mwenyezi Mungu, wewe uliye mana iliyofichwa lakini imefunuliwa kwetu. Mwenyezi Mungu, wewe uliye mkate wa uzima, tunakula, tunashiba, tunapata afya ya kiroho, tunaokolewa.
Amina.
Mwenyezi Mungu, wewe ambaye neno lako limefunuliwa kwetu na limevuviwa na Roho Mtakatifu, tunakushukuru katika kipindi cha leo.
Amina.
Basi Mwenyezi Mungu, sisi tulioko hapa na watazamaji wa Hope Channel kokote pale duniani walipo, uwabariki wapate kula neno la uzima.
Amina.
Kuna matango pori yamekuja katika mfumo wa theolojia. Bwana, wasiale wale neno la uzima lililovuviwa Biblia.
Amina.
Bwana, kuna watu wanasema kwamba Biblia imechakachuliwa. Bwana, wakalile hili neno watajua kwamba haijachakachuliwa.
Amina.
Yesu, tunakushukuru sana katika siku ya leo, na neema yako ikae pamoja nasi tunapolila hili neno, tule tushibe na tuweze kuishi sawasawa ilivyo mapenzi yako na tabia yako. Tunaomba katika jina la Yesu, amen.
Amen.
Rafiki yangu, asante sana kwa kuja studioni na kukabidhi huu mkate upeleke ukale na familia yako, lakini Biblia kanunue ya kwako.
Amina. Nashukuru sana. Asante sana. Amina.
Kila laheri.
Asante sana.
Kila laheri, asante sana.
Amina.